Uh-oh. Kwa mujibu wa HiphopDX, Tatiana Davenport ambaye ni mama mzazi wa marehemu Rapa Takeoff amefungua kesi ya madai ya shilingi bilioni 2.3 dhidi ya mmiliki wa ukumbi uliopo Houston's 810 Billiards and Bowling ambako Takeoff aliuawa kwa risasi. Ilikuwa Novemba 1 mwaka 2022. Sasa mama Takeoff yeye amewashtaki kwa kosa la kutokujali hali ya mazingira au kukosa uwajibikaji au umakinifu katika kutenda, yani uzembe, akidai kwamba eneo hilo la ukumbi walishindwa kuweka ulinzi wa kutosha pamoja na vifaa vya kubaini silaha. Hivyo anadai fidia ya zaidi ya shilingi bilioni 2.3 kwa madhara ambayo ameyapata ikiwemo ya kiakili, maumivu na kukosa kipato. So yeah, yeye ame made a point kwamba mwanaye aliuawa kutokana na uzembe wa eneo husika ambalo alikuwa ameuawa. Sijajua kisheria iko vipi, lakini madai yake ni kwamba wao wamemsababishia matatizo kwanza kiakili, lakini pia maumivu na kukosa kipato, kwa sababu mwanaye ndo alikuwa chanzo cha kipato, labda ndo alikuwa anamsaidia kwamba akifanya shows na nini, akichukua ma endorsement ndo anakuja kumwezesha na mama, na tunajua wote Takeoff alikuwa mama's boy. So Bi Tatiana Davenport anaona ana haki ya kuja kufungua kesi ya madai kwa sababu hawa watu ambao ni wamiliki wa ukumbi walifanya uzembe mpaka kijana wake akapoteza maisha. Sijui kisheria iko vipi, lakini tutazidi kujuzana hapa hapa kupitia e-trending ya Rick Media. Mimi ni Sarafina Jerry, nilikuwa na Webline Computers. Bye bye.